Sasa hebu tuunganishe matokeo hapa. Comment ya dada yetu Sara, huyu ni ex wa Harmonize, aliweza kucomment kwenye posti kama almost zaidi ya tatu za Harmonize, na tuliweza kuona kabisa kwamba kuna kitu ambacho labda hakiko sawa kwa upande wa Sara, kwa sababu ninachoamini kwamba kipindi cha nyuma Harmonize alijishusha vya kutosha, aliomba msamaha, lakini mwisho wa siku Sara aliamua kukaza nati na maisha yakaendelea. Sasa maisha yamebadilika, Harmonize amerejea tena kwenye penzi lake ambalo ana furaha na mapenzi yake yapo huko. Mwisho wa siku tumeweza kuona pia kwenye posti kama almost mbili za Sara aliweza kuposti picha na huko akiweka nyimbo za Harmonize. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba mzungu anataka kujirudisha tena kwa Harmonize, na hata tu pia baadhi ya comment kwenye posti za Harmonize tukaanza kuona kwamba labda hivi emoji ambavyo Sara anavituma kwenye posti za Harmonize ni anataka kurudisha penzi ambalo hivi sasa ameshaanza kumuona Harmonize ni wa maana. Maisha bwana yanabadilika. Kipindi ambacho Harmonize alimuendea resi sana Sara na alitaka warudiane, lakini mwisho wa siku Sara aliweza kuzungumza maneno mengi sana na kumwanika wazi wazi kwamba Harmonize ni mwanaume ambaye hastahili kuweza kupata nafasi ya yeye kuweza kurudiana naye. Na nikufahamishe tu na nikupe ukweli na uhakika ni kwamba ukipita kwenye Insta story ya Sara ni kwamba location inasoma kwamba hivi sasa yuko nchini Tanzania na yupo kwenye hoteli za pale maeneo ya Zanzibar. Kwa hiyo all in all ni kwamba hichi kinachoendelea ni kwamba huenda akawa anajisogeza na kutengeneza nafasi, kwa sababu tayari amesharejea nchini Tanzania na hatujajua amekuja Tanzania kwa sababu ya lengo gani, kwamba labda amekuja tu kwa sababu ya exposure tofauti tofauti ya kupata matembezi, ama amekuja nchini Tanzania kwa lengo la kutaka kumharibia Harmonize na penzi lake. Yote yanawezekana, lakini mpaka ameshaanza kucomment kwenye posti za Harmonize na ameanza kuposti baadhi ya picha zake na kuweka nyimbo za Harmonize, ni wazi kwamba labda kuna kitu ambacho anakitafuta, lakini sidhani kama anaweza kafanikiwa, kwa sababu the way jinsi ambavyo Harmonize ameingia deeply kabisa kwenye huba na penzi la yeye pamoja na Kajala, sidhani kama kuna mtu ambaye hivi sasa anaweza akaingilia penzi la Harmonize na Kajala, kwa sababu tayari wameshibana na hawana hata mpango na dalili ya kuweza kuachana. So zilikuwa ni upande wa story mbili tofauti ambazo zina make headline kwa hivi sasa katika mitandao ya kijamii. So kwa nafasi yako na kwa time yako unaweza ukadrop comment zako, drop makopa kopa, lakini pia usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment. Sema tu na kukumbusha, usisahau tu kuweza kusubscribe, kulike na comment, and this is how we do. Yeah, I go by the name King Misha Seleman Talent, and this is HatuboiMedia.